Sawa, Mkenge, sio peke yako ambaye umeshangazwa na namna ambavyo Celestin Ecua ama watu wengi wanapenda kumuita Dudu Washa Washa.
Washa.
Hivi ni washa wanaendelea na washa washa?
Dudu Washa.
Dudu washa tu.
Dudu Washa tu basi.
Napenda kutamka dudu washa eh?
Hapana, mimi na nukuu yale wanayozungumza wenyewe wapenzi wa soka. Tumemsikia Haji Sunday Manara naye pia amezungumza ama amemnyoshea kidole kuwa na amemtahadharisha kwamba yupo wapi, anacheza kwenye timu gani, yenye pressure kiasi gani na imezungukwa na watu wa aina gani.
Ala.
Hii inaenda kwa ukubwa namna ambavyo watu pengine wanautazama kwa Ecua, ndio kitu ambacho wanategemea kukiona kutoka kwake tukisikiliza haya maneno. Mkenge, ulivyozungumza, unadhani huu ukubwa ambao Ecua anazungumzwa nao kwamba yule anaweza kufanya kitu fulani, ni kweli anastahili ama pengine si mchezaji wa kiwango hiko?
Hapana, anastahili. Ecua amekuja hapa, hakuja hapa akiwa na profile ndogo, unajua. Amewasha sana huku alikotoka ASEC Mimosas, unajua. Amekuja hapa kama mtu ambaye amefanya vizuri, unajua eh? Sasa kukihamishia kile alichokifanya kwenye ligi ya Ivory Coast kukileta hapa iko nacho pia ni kitu kingine. Lakini Kaina, ngoja nikwambie kitu. Mchezaji yupo katika mazingira mapya, yupo kwenye utamaduni mpya, unajua. Mazingira nje ya uwanja yanachangia sana performance ya mchezaji kiwanjani. Sidhani kama unajua hiyo. Lakini kina angalau kinachompa hiyo nguvu, kwa sababu tayari kuna watu ambao wamewahi, ni wa Ivory Coast, wamewahi kucheza kwenye ligi ya Ivory Coast, mtu kama Pacome, mtu kama nani yule fullback Atola Kwasi yao, angalau ni wasaidizi wake wa karibu, kwa maana kumsaidia labda kumtembeza huku, chakula fulani kilikuwa kinapatikana Ivory Coast hapa hakipo, lakini kipo kinachofanana na kile angalau, kwa sababu ujue kama tunakumbuka vizuri, Pacome huyu huyu ambaye leo anaonekana kama MVP kwenye mpira wetu
Atoula
Yeah.
ni Pacome ambaye alistaka katika mechi za kwanza.
Sana.
Sisi tulikuwa tunasema anatetewa sana, akasema jamani, Pacome anapaswa kujitetea mwenyewe kiwanjani. Mimi nafikiri ni jambo la muda, na baadaye kila mmoja akaona Pacome alivyokuja kushaini, na mimi naamini hata huyu Ecua mwenyewe ni jambo la muda tu, lakini sasa amekuja shida timu ya pressure.
Yeah. Kwa hiyo apewe muda.
Tukisema Manara, mimi najua Yanga kwenye jambo linaloitwa uvumilivu. Mimi nitakwambia Kaina, hiki unachokiona Simba kimepita miaka 4 hawana kikombe aina yoyote, bado akienda katika baadhi ya mikutano yao
Cha aina yoyote. Wanapoteza.
wanauziana chai pale,
Chapa biliani
wanachapa biliani, wanaondoka. Au sio Yanga? Yanga kupigana bakora kwao ni jambo la kawaida kabisa.
Leo Yanga ambayo mchezaji ukifanya vizuri unasikia namba hii hapa jamani, kila mtu atume kutumia namba hii.
Nakwambiaje, Yanga ni vitu vya kawaida sana. Mimi binafsi nishai kuona mifano kama mitatu,
Diarra unaona sasa hivi anavyoshine.
kwa sababu hawa ambao leo wanamchangishia fedha Diarra, sitamani kusema hili neno, lakini ndo wao kesho taingia msituni kusema huyu hafai, kwa sababu Kaina, kama unakumbuka msimu uliopita kuna mechi kama 3 hivi au 4, Diarra akienda akawa na mess up, mara kafungisha mara nini, bwana huyo inatosha aondoke, kama unakumbuka,
Yeah. Sana sana. Na nakumbuka ilikuwa ni kipindi kifupi sana toka Diarra atoke kuongezewa mkataba.
sio? Unaelewa? Kwa hiyo hao ndo mashabiki, na mashabiki wa Yanga bwana, ile simile wao hawana. Mimi nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ni ya Simba na Yanga, yes, pale Benjamin Mkapa, golikipa Batezi. Batezi kasogea mbele huku kamchungulia kaweka.
Ali Mustafa bana.
Mimi nakumbuka Kaina ndio naanza maisha yangu ya uandishi wa habari. Mechi ikiisha, sasa hivi mnaenda juu kule kwenye press.
Yeah.
Zamani mnaingia chini pale kulia hapa.
Mnashuka.
Batezi katoka ule uwanjani anatembea kwenye corridor. Batezi analia. Analia huku analalamika, anasema anawajua Yanga.
Oh.
Yaani huko nyumbani leo Gongo la Mboto familia yake haiwezi kulala.
Watamshambulia. Kwa nini Gongo la Mboto? Sawa bwana.
No, ndo nyumbani kwake yani
Sawa. Ray, kwa namna ambavyo unatazama, namna ambavyo unamwangalia Ecua na namna ambavyo Yanga imezidi kumkosa Clement Mzize kwa kipindi kifupi hiki ambapo yupo kwenye injury yake akiendelea kujiuguza, unadhani Yanga ina miss Clement Mzize?
Of course, kwanza nitagusia ubora wa Celestin Ecua kwa sababu Vilabu vya hapa nchini Tanzania huwa vina trend ama duniani kote. Mtu anakusajili kutokana na kitu ambacho umekionyesha katika timu ambayo umetoka.
Yeah.
Hawezi wakakusajili tu out of the blue. Ni wachache sana wakina Mohamed Doumbia ambao kuna muda alikuwa hawana timu lakini wamekuja kusajiliwa ndani ya Young Africans. Lakini Celestine Ecua ilikuwa ni jina ambalo linaimbwa kwenye ligi ya Ivory Coast msimu uliopita. Young Africans wakakipenda kile ambacho yeye alikuwa anakitoa kule, wakatamani aje kukifanya akiwa ndani ya klabu ya Young Africans, of which so far sio mbaya sana wala sio nzuri sana.
Yeah.
Lakini mechi ya juzi dhidi ya JS Kabylie ni mchezaji ambaye pengine ndo aliangukiwa na nafasi nyingi ambazo zilikuwa ni zaidi ya 60% unatamani mtu aweze kuziconvert kuliko mchezaji mwingine yoyote, lakini ufanisi wake na utulivu wake ulikuwa ni mchache sana. Alikuwa anafika kwenye moment, yani anajiposition vizuri, anakuwa kwenye moment sahihi, lakini sasa ile end product, yani sawa, umejitafuta, umekaa eneo zuri, lakini matokeo yako ni nini? Ndio kitu ambacho Haji Manara anakizungumzia, kudai ile end product. Utakuja kwa Clement Mzize. Msimu uliopita yeye alikuwa ni master kwenye kutoa his end product.
Yeah.
Msimu uliopita kaweka chuma 14 kwenye ligi kuu nchini Tanzania bara, lakini katoa assist 4 pia. Ina maana ya mchango wa magoli 18.
Takwimu nzuri.
Contribution 18.
18, lakini ukijumuisha na hizi FA na michuano mingine, Mzize kapiga 20 plus assist pamoja na goals msimu uliopita.
Yeah.
Ina maana end product alichokuwa anadaiwa Celestine Ecua kwenye mechi dhidi ya JS Kabylie ni kile ambacho Mzize alikuwa anakitoa almost kila mechi kwenye msimu uliopita ndani ya klabu ya Young Africans.
Ni ile?
Of course utamiss kwa kile ambacho anakitoa, lakini ndio hivyo, yuko majeruhi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi udeal na kile ambacho uko nacho.
Uko nacho kwa sasa.
Ya, lakini kwenye jinsi ambavyo style ya Young Africans ambayo inacheza, jinsi ambavyo Mzize tayari alikuwa ameshaizoea Young Africans, jinsi ambavyo alikuwa anazitoa namba yake, it's a big miss kwa mwalimu yoyote, kwa sababu naamini wakati Pedro anapewa project ya Young Africans kwamba hawa ndo wachezaji wako, hawa ni hivi, akasema okay, nipeni namba zao, wamefanya nini na nini. Naye alitamani awe na wachezaji wote ili awape platform kila mtu aweze kushowcase, lakini ndo vile anakutana na Clement Francis Mzize akiwa majeruhi.
Edmund na Chikola hawatoshi.
Na kingine kwa kuongezea, dakika moja hapo hapo kwa Ecua.
Edmund na Chikola ukiangalia nao pia wapo.
Alichokionyesha juzi kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie, kama nakumbuka mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Simba pale. Kwa nafasi alipata 1v1 yeye na Kamara.
Akakosa.
Kwa hiyo ni mwendelezo tu ambao lakini naamini baadaye ataamka.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule ndio Ecua ambayo watu wasitegemee ila au ndo tunarudi pale pale kwamba muda kwa mchezaji apewe.
Mimi naamini ni mwanzo tu. Mimi naamini mwanzo tu.
Ray, umezungumza mwalimu inabidi aridhike na kile ambacho yuko nacho kwa sasa kutokana na kumiss kwa Clement Mzize kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo kusema mwalimu labda afosi arudi kikosini. Vipi kuhusiana na Edmund John pamoja na kina Chikola?
Yani kwamba
Vipi wanatosha Young Africa
in terms of kufukia pengo la Mzize au wanatosha kama squad players?
in terms of kiwango chao? Yes.
Wewe kwanza ni wachezaji wenye profile ya tofauti na Clement Walid Mzize, na numbers ambazo nimetoka kuzizungumza hapo, sidhani kama kuna kijana yeyote pale amewahi kuzigusa kutoka kwa Chikola pamoja na Edmond John.
Pengine muda wakipewa wanaweza kuonyesha.
Yaani ukisema hivyo
Sasa hapo ndo umekuja
Pengine wakipewa nafasi wanaweza kuonesha, sio kila kitu kung'ang'ania pale pale tu.
na kwa kuongezea ngoja Kaina, walichokisema Rei kwa kuongezea, hata ukiunganisha namba zao
Ukijumlisha ila mkenge. Mimi nimesema pengine ukiwapa nafasi wanaweza kukupa kile kitu au wakakuonesha muelekeo wa kuelekea kule.
ndo nilikuwa nakuja huko.
nafasi upewi kama unapewa mandazi Kaina.
Kwani sawa.
Pedro Goncalves amekuwa ni mtu ambaye ni muumini wa kumpa kila mtu nafasi ya kuonesha kile ambacho anacho.
Nimeridhika. Mimi nimeridhika jamani. Nimeridhika. Sawa bwana, tupo na Roy.
Basi mpeni nyoni na yeye.
Naye tuko naye.
Sawa.
Jamani.
Sawa Mkenge, tupo na Roy ni Plus bila kusahau ya